Msitu wa Nyumbanitu ni msitu wa ajabu unaopatikana wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Ni msitu ambao una masharti mengi sana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Ngasa TV, natumaini utakuwa umefuatilia kujua historia ya msitu huu. Kama bado, basi unaweza ukaingia YouTube ukatafuta Ngasa TV, utakutana na makala inayoelezea historia ya msitu huu wa ajabu. Na leo kupitia Ngasa TV utakwenda kufahamu maajabu mengine ya msitu huu wa Nyumbanitu. Ndani ya msitu wa Nyumbanitu kuna mapango ambayo kama ni mgeni na umeingia kwa nia mbaya kwenye mapango hayo, basi utakumbwa na matatizo makubwa sana, kwa maana mapango hayo yanalindwa na mizimu ya enzi hizo. Sio kwa nia mbaya, bali ni kutimiza mila na desturi za msitu huo. Ngasa TV tulifika mpaka kwenye mapango hayo kujionea yanayopatikana humo. Utastaajabu hili ikiwa ndani ya mapango hayo kwanza kuna ulinzi mzito wa popo waliozunguka kila kona mapango hayo, na kama umeingia kwenye mapango hayo kwa nia mbaya au kuiba baadhi ya vitu vinavyopatikana kwenye mapango hayo, basi popo hao watakushambulia ipasavyo. Lakini kuna matukio mengine makubwa yaliyotokea kwenye mapango hayo. Inasemekana kuna mwanamke mmoja aliingia kwenye mapango hayo yeye na wenzake, na wakati wa kutoka alipoteana na wenzake na kubaki ndani ya mapango hayo. Alikaa kwa wiki kadhaa. Mazito aliyokutana nayo mwanamke huyo tunasimuliwa na mzee Alex, ambaye yeye ni mtu anayepokea wageni ambao wanafika kutalii kwenye mapango hayo. Ni maajabu gani yanayopatikana kwenye mapango hayo? Na je, mwanamke huyo alikumbwa na matukio gani? Karibu kufuatilia mahojiano haya. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami. Mzee Alex, msitu huu nimeambiwa kuna historia kubwa sana hapa.
Sawa sawa.
Ehe, naomba niifahamu kiundani.
Msitu wa Nyumbanitu unajumuisha pamoja na mapango. Pango la huku ni pango kubwa sana. Hili pango mnapoingia ndani lazima muhesabiwe mko wangapi, kwa sababu mnaweza mkaingia bila kuhesabu, mmoja akabaki humo ndani, aidha wawili watatu. Huko nyuma waliingia humo ndani wakati wa vita, waliingia humo ndani kujificha. Wakati wa kutoka sasa, kuna mama mmoja hakutoka, alibeba chakula. Wakati wa vita wanachukua na vyakula, anatembea navyo, alichukua chakula, beba na mtoto. Baada ya siku kadhaa, wazee wakasema mbona mzee haonekani? Tuendelee kuomba, yumo ndani humu. Wakaenda kuomba we, wakaenda kuomba, hatoki. Wakasema kama amekufa mbona tusikie harufu? Kama amekufa mtu ameoza, hamna. Waliendelea kukaa. Baada ya siku kadhaa, siku 7, 8, 9, siku ya 10 alitoka. Alipotoka yule mtu alibadilika sana, amekuwa mweupe. Anasema mwenzenu nimefika mbali sana. Umefika wapi tusimulie? Nimefika sehemu moja mbali, kuna maji yanajitupa hivi maji. Wa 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 wa. Wakajua basi kama ndio hivyo ni kule Nyamuyuya. Pale Njombe darajani pale. Kwa hiyo inaona pango hili limefika mpaka kule. Lakini huwezi kwenda hivi hivi. Naye alichukuliwa na mzimu. Mzimu au tunasema malaika walimchukua. Na chakula alikuwa anakula alikuwa anamlisha wenyewe. Kile chakula chake hakula. Kwa hiyo imeonekana pango hili ukubwa wake umefika mpaka kule Njombe. Sasa sisi hatuwezi kwenda kule, ila mlango wake hapa upo. Mkitaka tuwaonyeshe tunaweza tukawaonyesha. Ni mlango mkubwa, ukiingia uone mlango utaona upepo mkali, upepo mlango mrefu. Anasema ndio nilitokea hapa na niliingilia hapa.
Na mlivyomuhoji akawaambia ilikuwaje humu ndani, matukio yake, alikuwa anakutana na vitu gani zaidi?
Anasema mimi kweli mwenzenu wala sijielewi. Wala sijielewi kama nimechukuliwa kwenda huko, sijielewi. Mimi nilikuwa kama sio mtu, ni mtu sielewi. Yaani ufahamu umeanza kutoka kunipata sasa hivi nilipoanza kutoka huko. Kutokea huko kwenda umeanza kupata ufahamu. Wakati mmo ndani humo sikujipata ufahamu, sikuwa na ufahamu wowote. Kuna vikwazo vingi, milango mingine ya kufanya kwenda, unakwenda kwa kulala hivi na kulo, mlango mwingine unasimama, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna vyumba vingi na ukafika kule Nyamuyuya.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa. Na ukiachilia mbali sasa tukio la mama huyo, tukio gani jingine lolote kutokea kwenye msitu huu?
Kitu kingine kinatokea mwenye msitu humu ni popo. Popo wapo wengi sana ambao na sisi tukiingia mpaka sasa tutawakuta. Wanapiga na adabu, anapiga hata machoni, huwezi kupita hivi hivi. Alafu sasa msitu huu, pango hili kama na mambo ya ajabu, hukuja na nia nzuri, Huwezi kuingia. Popo wanaziba mlangoni tu. Wanaziba kabisa kabisa, huwezi kuingia. Wewe unakuja kwa nia mbaya. Kama umekuja kwa nia nzuri wewe, kama mfano wewe umekuja mwandishi wa habari hivi, hakuna shida, tutapita vizuri tu.
Na popo historia yake iko vipi?
Popo sasa hivi mchana viwao ni kulala. Usiku ndio wanaamka wanaenda kutafuta chakula. Popo wanaishi mapangoni. Ndio hivyo.
Yaani nataka kujua ni chanzo chake au ndo wapogo tu humo humo.
Popo wanazunguka sehemu nyingi, lakini hicho ni chumba wamegundua nyumba yao ndio hiyo hapo.
Okay.
Popo wanazunguka. Popo anaweza kutoka hapa, popo akaenda mpaka Njombe akarudi, kaenda Wang'ombe huko akarudi, usiku kwa usiku wanatembea, popo wanatembea kutafuta chakula. Lakini mchana wanaingia kulala hapo.
Kwa wao ni special kabisa, yani kama una nia mbaya wewe huingii kabisa.
Uingie humo ndani. Kama una nia mbaya mlangoni pale tupoko unaingia tu pale watakuziba, utaona kupiga usoni huku. Huwezi kuingia. Tunajua wewe mwenzetu wanakuja na nia nzuri wewe. Turudi.
Ilisha kutokea tukio kama hilo na popo?
Imewahi kutokea. Walikuwa walikuja waandishi huko nyuma, enzi huko nyuma walikuja saa watu nakuja si kufanya utaratibu kutaka tuandike habari ya pango hili.
Ilikuwaje?
Walikuja na tochi zao, kumbe tusijue wana nia mbaya. Lengo lao kumbe walikuwa wanafuata vitu fulani mle ndani mwenye pango. Akijua walikuwa wanaikimbilia Mungu wakati wa vita, kuna maasili fulani, vitu vibaki huko ndani. Tunakuja pale, washeni tochi, tochi zikazima, balbu zikaungua. Watembea na akiba nyingine, wakapachika balbu nyingine. Kuwasha tena ikazima. Tukasema bwana vipi, mbona saa nyingine tukiingia si wenzenu na watu wengine wakiwasha tochi hazizimi hivi, ninyi mna tabia gani? Akasema bwana basi tutakuja kesho. Wale watu hawakurudi. Baada ya kuona wamegunduliwa habari zao sio nzuri, hawakurudi tena. Nao walikuwa wazungu, sio watu weusi kama sisi, hapana. Hawakurudi, wakaenda moja kwa moja. Ndio tukajua walikuwa na nia mbaya, walikuwa na nia nyingine, sio hii ya kuja kutalii.
Kwa mapango haya yana wazee, yaani niseme sio ni mizimu kama wanavyosema, special kabisa.
Ndio sisi wenyewe tunahudumia, tunaangalia mapango yana tunakaribisha, tuseme tunakaribisha wageni kuingia kwenye mapango hapa ni sisi. Sisi tuko, sio sisi tuko wawili tu, tupo wengi. Yupo Kinafute, Kiswaga, Mkongwa na Msigu. Sasa kwa sababu mmekuja ghafla au namna gani hii, tunakuwa si wajirani, hao wengine wanakaa mbali.
Na ukija tu bila maelekezo na nini lazima ukutane na vitu.
Haiwezekani, utaingiaje kule bila kuona mwenyeji? Huwezi. Wewe mwenyewe unaweza kuingia peke yako kule?
Hawezi.
Huwezi kuingia kule. Kwanza utashangaa, utaona huku kuna tishi mpaka hapo mwenyeji. Kuna maajabu mengi hamjafika ni chumba cha mwishoni baada ya kuona hali hii.
Na kule mbele kuna mapango, mbele kule kuna vitu gani zaidi?
Kule mbele kuna giza, maana ya nyumbani tu ndio mngekwenda ikuta kule. Pale mlipofika pale muona weusi, lakini sio weusi wenyewe. Sasa kwa sababu hali ya sasa hivi kifuku, utelezi na nini, ndio tunatahadhari amrudi, unaweza kuvunjika miguu.
Nataka pia kufahamu kitu kingine kuhusiana na msitu ule. Ule utaratibu wa kuingia na kuvua viatu, nyie mmejuaje kwamba mkiingia hapa lazima mvue viatu?
Sawa. Utaratibu wa kuvua viatu ni wa msituni pale. Pale msituni kwa ajili ya maombi. Unapokwenda kuomba lazima utoe viatu, huwezi kwenda na viatu. Pale mahala tulipofika pa maombi pale, hataki kuingia na uchafu. Viatu unakanyaga uchafu toka mbali huko, umekanyaga huko, unatolea hapa nje, unaingia ndani kuomba. Kwale kwa ajili ya maombi. Huku pangoni hatuingii na viatu kwa sababu hili pango lilikuwa la kujificha wakati wa vita. Huwezi kuweka viatu nje, unaingia navyo moja kwa moja. Pale kuna sheria moja kwa upande wa kina mama, haturuhusu kama wamama wachafu wasiingie kule. Kwa sababu mama kwa mchafu hataki kuingia kwenye maombi, anaharibu kwenye kitala, ndio si kitala, sio vizuri mtu mchafu. Ndio maana sababu aliyekuwa mchafu asiingie, abaki nje tu, waingia walio kwa safi.
Okay.
Wale watu wana viatu. Basi na kilemba hakiruhusiwi kama mmevaa kilemba, hata kama ni safi, akiingia ndani lazima kilemba toa. Baba na kofia unatoa, unaweka hapa unapoweka viatu.
Sawa. Na kwa mfano sasa mtu akitaka kuja kutalii, nyie wanawapata vipi?
Haya, safi sana. Ukitaka kuja kutalii, namba zetu ziko pale Njombe. Pale darajani pale pana vibao vinavyoonyesha msitu wa nyumbani yetu uko huku. Namba zetu ziko pale. Kuna namba ya kwangu mimi, kuna namba ya hii bwana mdogo bwana Julius na bwana Alex Panga mimi msitu. Namba zetu ziko pale.
Yote hii ni wilaya ya Wanging'ombe.
Wanging'ombe, wilaya Wanging'ombe hii. Kama umeshindwa, umetokea upande wa huku, unapitia wilayani, unaona viongozi wa wilaya kama mlivyokuja ninyi hivi. Wanatupigia simu sisi, tunakuwa tayari, tutakuja tukute. Kama utakuja tu chenyeji bila kuchukua namba zetu na nini, ukaja chenyeji, huwezi kutukuta, tuko mashambani. Lazima uone upate namba zetu za simu. Moja, kwa vivutio vyote viwili, msituni mpaka pangoni, unatoa shilingi 5,000 kwa mtu mmoja.
5,000.
5,000.
Bei rahisi kabisa.
Ndio hiyo. Hapa tumefika kwenye chumba ambacho kulikuwa kunalala ng'ombe. Wale ng'ombe wa asili walikuwa wanalala chumba hiki. Walikuwa toka hapa wanakwenda njia hii hapa. Hawaendi njia tuliyotokea sisi tuingia. Wanapita hapa wanakwenda daraja la Mungu kule, wanavuka mpaka kwenda mshinda msituni. Masaa ya jioni wanarudi, wanaingia hapo, wanakuja, wanapumzika hapo. Binadamu walikuwa wanapumzika vyumba vya mbele. Karibuni mkaone wanakuwa kwenye vyumba walikuwa wanapumzika binadamu.
Kwa sasa kulikuwa hivi hivi ng'ombe kulivyo hivyo alikuwa anapitaje?
Walikuwa wanapita hivi hapa. Pa nafasi hapo na nafasi hiyo hapo. Walikuwa wanapita. Sio kuna mawe, wanapita kuna njia wanaambamba, wanakwenda daraja la Mungu lile, wanakwenda msituni.
Okay. Basi.
Usitoke, vita bado inaendelea. Wanaendelea kukaa humu ndani. Unasikia mlio wa maji huo?
Yeah.
Walikuwa wanapika maji, chakula walikuwa wanapika humu, maji hapo humu. Huko mbele kuna vyumba vingine lakini haturuhusiwi kuingia huko. Kuna vyumba vingine huko. Unaona kuna vyumba unaona bado mbele kule kuna vyumba. Lakini kule haturuhusiwi kuingia. Tunaingia kwenye vyumba ambavyo tukaa tupite ninyi. Kwa hiyo karibuni twende tukaone vyumba vingine kwa huku mbele.